Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa kuchanganua siasa haswa katika taifa la Kenya. Hali ya wasiwasi, taharuki imeweza kutanda nchini Kenya. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM ameweza kurushiwa mabomu ya kutoa machozi siku ya leo wakati walikuwa na Linda Mwananchi kule Narok. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kulingana na Kenyans.co.ke wameweza kuchapisha na kusema ya kwamba Sifuna's Linda Mwananchi rally briefly disrupted in Narok as tear gas canister is lobbed. Siku ya leo, siku ya Jumapili, Linda Mwananchi movement ambayo inaongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna walikuwa na mkutano wao wa tatu tangu waanzishe mchakato wa Linda Mwananchi katika taifa letu la Kenya kule Narok, baada ya kufanikiwa kufanya mikutano miwili Kitengela katika kaunti ya Kajiado, Amalemba kaunti ya Kakamega. Sasa leo walikuwa Narok baada ya kumaliza shughuli kanisani, kwa sababu mapema waliweza kuhudhuria maombi kanisani katika kanisa la Covenant Church International CCI, kisha baadaye wakaelekea penye mkutano wao ulikuwa unaandaliwa. Cha kushangaza, waliweza kuona maajabu baada ya kurushiwa mabomu ama vitoa machozi ili kutawanyisha wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule. Lakini kuna habari ambazo tumezipokea kufikia sasa, ni akina nani walihusika kusambaratisha mkutano wa Edwin Sifuna. Gazeti la The Standard limeweza kuchapisha. Kabla nisome, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na The Standard wameweza kuchapisha na kusema ya kwamba police order removal of speakers ahead of Linda Mwananchi. Yaani maafisa wa polisi inadaiwa ya kwamba waliweza kufika kwa mkutano huo na kutoa amri kung'olewa kwa speakers ama public address kabla ya mkutano huo kuanza. Wakasema ya kwamba ahead of Linda Mwananchi rally in Narok, Free Kenya Movement leader Bob Njagi, huyu ni mtetezi, insists authorities were duly informed. Yaani kila kitu kilikuwa kimejulikana tayari. Sasa ni nani alikuwa ametoa amri kwa maafisa wa polisi waende kuondoa speakers ama address ama public address katika mkutano ambao ungehudhuriwa na Edwin Sifuna na wale ambao wanamuunga mkono katika movement yao ya Linda Mwananchi? Katika mikutano miwili iliyopita tumeshuhudia haya, mabomu kurushiwa mikutano ile ambayo inaandaliwa na Edwin Sifuna. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening during Sifuna's rallies. Number one, kwa nini wanarushiwa mabomu ya kutoa machozi? To instill fear. Hamna lolote ambalo wanataka kufanya kwa mikutano ya Edwin Sifuna, ila tu wanataka kuwarushia uoga ili waachane ama wajitenge na kuandaa mikutano humu nchini katika sehemu mbalimbali. Ikumbukwe ya kwamba wale ambao walikuwa kwa mkutano ule, baada ya kurushiwa mabomu ya kutoa machozi, walisema liwe liwalo, liwalo na liwe, Hatuondoki, ila tu ni maafisa wa polisi wataondoka, ama wale ambao hawaungi mkono mkutano wa Edwin Sifuna ndio wataondoka, kwa sababu sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Ikabidi mkutano uendelee. Edwin Sifuna alikuwa pale, mbunge wa Embakasi Babu Owino alikuwa pale na anaungwa mkono na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambao walianzisha mchakato huu wa kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hii ni baada ya kujitenga kutoka kikundi ambacho kinaongozwa na seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga, akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed, kwa sababu hii ni ODM ambayo imekuwa divided. Sasa tuko na makundi mawili. Kundi moja linaongozwa na Oburu Odinga ambao wanaimba two term kila mahali wakienda, two term, two term, two term, two term, two term. Na Edwin Sifuna hata kabla ya hayati Raila Odinga kuaga dunia, yeye alisimama imara na kusema ya kwamba hawezi kuunga mkono serikali jumuishi liwe liwalo, yeye ataendelea kuwa mtetezi wa wananchi katika taifa letu la Kenya. Ikabidi waanzishe Linda Mwananchi na hawa wengine wakianzisha mchakato wa kusema Linda Ground. Lakini wakati tunalinganisha mikutano hii miwili ya Oburu Odinga na Edwin Sifuna, Edwin Sifuna anajaza ikilinganishwa na Oburu Odinga ambaye anasema tunataka power. Sasa kwa sababu kikundi hiki kimeona Edwin Sifuna ameenda na wafuasi wengi, sasa wanataka kutumia njia zote kuhakikisha ya kwamba wamemzuia ili asije akaendelea na mikutano hii ya kisiasa, kwa sababu itabidi ODM izame, itabidi ODM iishe kisiasa humu nchini. Sasa wanataka kutumia mbinu zote kwa sababu wao wako katika serikali jumuishi. Tuulize swali, nani anakuwa na tear gas? Sio mwingine. Ama inauzwa wapi? Duka ni lipi ambalo linauza tear gas humu nchini? Kumaanisha tear gas zinakuwa ordered kutoka mataifa mengine kuja katika taifa la Kenya. Nani ako na ruhusa ya kuorder tear gas? Sio mwingine ila tu ni serikali. Kumaanisha wale ambao walikuwa wanatumia vitoa machozi hizi sio wengine ila tu ni maafisa wa polisi. Lakini Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Sifuna, akina Caleb Amisi wako pale pale, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka wako pale pale, akina Anthony Kibagendi mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kusini kaunti ya Kisii wako pale pale, akina Babu Owino wako pale pale. Wanasema lazima wajaribu kila wawezalo waondoke na chama cha ODM kwa sababu wao hawawezi kuingia katika serikali jumuishi. Na hivyo ndivyo siasa imeanza ya mwaka ujao wa 2027. Je, watafaulu kunyamazisha Edwin Sifuna kutoendelea na mikutano yake ya Linda Mwananchi? Sasa penye imefika, hali ya taharuki, wasiwasi imetanda katika kikundi hiki ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga, kwa sababu Sifuna ameenda na wengi. Sasa ikabidi wale ambao walikuwa kwa mkutano hawakuondoka, wakasema tu rusha ingine, ongeza ingine, tuko tayari na hatuondoki. Yaani vile walikuwa na confidence ya kutosha ndio iliweza kuhakikisha kila mmoja amestahimili makali ya vitoa machozi. Wakasema lazima tuhutubiwe na viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna. Ikumbukwe 27th of this month watakuwa Nairobi, wakati NDC itakuwa inaendelea ya Oburu Odinga, na wao watakuwa na People's NDC ya National Delegates Convention, wakiwa na mkutano ule wao husisha wajumbe wa chama cha ODM wa kitaifa, na wao watakuwa na mkutano mkabala mwa pale ambapo watakuwa, ili tuone ni nani atajaza ikilinganishwa na wengine. Baada ya hapo tunaenda Tononoka, kwa sababu walisema ya kwamba Edwin Sifuna wakati alikuwa Kajiado alijaza kwa sababu alikuwa sokoni. Siku hiyo hiyo Oburu Odinga na watu wake walikuwa Tononoka Mombasa, ndio maana hawakujaza. Sasa this time round baada ya 27th watakuwa Tononoka ili kuonyesha nani anaungwa mkono katika chama cha ODM. What do you think? Kikundi cha Oburu Odinga kinaweza kunyamazisha Kikundi cha Edwin Sifuna? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have one request. If you are watching us but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.